Mwanaume mmoja nchini Kenya, Justine Kulume, amefariki dunia baada ya kujilipua kwa petroli akiwa ndani ya nyumba yake kwa madai ya wivu wa mapenzi, akimtuhumu mkewe kutoka kimapenzi na mchungaji wa kanisa alilokuwa akiabudu.
Maneno ilianza tu kwa sababu ya kanisa. Maneno imekuwa tu, lakini huko nyuma, miaka 2 huko nyuma, wamekuwa tu na mzozano, mzozano, mzozano. Wakazozana mpaka ikafika wakati bwana akamwambia kama ni hiyo kanisa hapana, rudi katika ile kanisa yenye ulikuwa unaomba. Bibi akasema mimi siwezi rudi kwa hiyo kanisa, wataniua.
Inaelezwa kwamba kabla ya tukio hilo alikuwa na ugomvi wa mara kwa mara na mkewe, akimtuhumu kuwa na ukaribu wenye kutia shaka na kumtaka aachane na kanisa hilo, lakini mwanamke anadaiwa kukaidi maelekezo ya mumewe. Baadhi ya majirani wameeleza kwamba wakati mwingine mchungaji huyo alikuwa akionekana akiandaliwa maji ya kuoga na kubadilisha nguo nyumbani kwa mwanaume huyo anapokuwa kwenye mihangaiko yake, huku pia akichukua baadhi ya vitu nyumbani hapo na kuvipeleka kanisani bila ridhaa ya mumewe.
Huyu mwenzangu amechukua pasta kama bwana yake. Huyu anaitwa Jessica. Anachemsha maji, anapeleka kwa bafu. Pasta anaoga, anabadilishia hapo manguo, akimaliza anaenda kanisani. Kufunga anafunga hapo watu wanne peke yake.
Bwana aliuliza kateni za nyumba ziko wapi? Naye mwanamke akasema kwamba kateni ni zinafanana, zenye ziko kwa kanisa zinafanana za nyumba yake. Bwana alipofika wakati akajua kwamba kateni zake ndio ziko kwa kanisa, alipouliza mke wake, mke akasema kwamba hizo kateni ni zake. Ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 11 na ilikuwa Sunday. Vita ikatokea hapo, mwanamke akabeba vitu akaenda kwao. Watoto ni watano, wawili wako boarding secondary, wawili wako primary, watatu wako primary. Sasa hao watoto sisi tulilalamika kwamba itakuwaje kanisa ione mwanamke akiacha mtoto wa miaka 3 tafadhali.
Ugomvi wa mara kwa mara ulisababisha mwanamke achukue kila kilicho chake na kurudi nyumbani kwao na watoto wake, ambapo wiki kadhaa baadaye ndipo mwanaume huyo alipoamua kuyakatisha maisha yake kwa kujimwagia petroli na kujilipua.
Muda si muda tena akarudi masaa moja hivi. Tena amebeba tu ile vitu alikuwa amebeba mara ya kwanza, dawa na hiyo petroli kwa mkono. Kufika masaa 4 hivi tukasikia nduru, kukimbia kufika hapa tukaona ameacha nyumba yake, wakaanza kumtafuta. Kwa hiyo harakati hakupatikana. Asubuhi yake ndo tukampata huko chini amekufa nyuma ya mti.
Mimi ni Nezia Morris, nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.